الحمد لله نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. Ndugu zangu Waislamu, napenda kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, tupo katika mwezi wa Rajab wa Shaaban, tena tarehe za katikati, tarehe ambazo tunaendelea sasa kujiandaa katika mwezi wa Ramadhani. Ni siku ambazo inatakiwa tufanyiane ukumbusho katika siku zilizobakia. Ukumbusho wa awali kabisa ni kwa wale ambao wanaodaiwa mwezi wa Ramadhani ulioweza kupita kwa dharura mbalimbali. Inatakiwa Waislamu, aidha ulikuwa ni mgonjwa au umesafiri, au kwa wale kina mama ambao walikuwa katika ada zao, inatakiwa tufanye hima ili tuweze kulipa madeni tunayodaiwa. Na wale ambao hatudaiwi, inatakiwa tuandae mwezi tupokee kwa moyo mmoja. Tusiandalie mwezi katika masala ambayo ni muharramat, kama ilivyozoeleka kwamba inapokaribia kufunga mwezi wa Ramadhani watu wanajiandaa kwa sherehe mbalimbali za kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakaitafutia jina zuri. Zamani mwezi wa Ramadhani ulikuwa ukikaribia, Waislamu walikuwa na shauku katika moyo wao. Unamuona kabisa mtu yupo katika maandalizi ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani, mpaka ikafikia baadhi ya miezi wakaiita majina ya Kiswahili mtwangia uji. Ukishasikia tumeingia katika mwezi mtwangia uji, watu wanajua kabisa hapa watu wanaandaa katika mwezi wa Ramadhani, wanaandalia maandalizi ya uji katika mwezi wa Ramadhani. Kwa wale ambao wenye kupiga ngoma za usiku kama zamani hivi, utakutana tayari ngoma zinaanza kukanwa vizuri, kutengenezwa, watu wanajua kabisa mwezi wa Ramadhani unaingia. Lakini sasa hivi Waislamu, ngoma zilizoweza kuandaliwa ni ngoma za michiriku, ni ngoma za vigodoro, na wengine wanasema wanaenda kuvunja jungu. Hakuna desturi katika Uislamu za namna hiyo. Huwezi kumwandalia Mwenyezi Mungu kuingia katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwandalia maasi.
Kwamba sasa mimi ninaenda kumaliza mwisho mwisho, ili mradi nikaonana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya maasi. Ni tabia ambazo kaumu ya sasa hivi tena imekengeuka mipaka mikubwa. Si maandalizi haya, na maandalizi haya ni mabaya ya kutaka kuingia katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nadhani tungefanya toba, tukafanya istighfari kwa yale ambayo tumeyafanya katika miezi iliyopita, ili uingie katika mwezi mtukufu ukiwa huna dhambi, na ili saumu yako iweze kuswihi, si kwa kuagana na hawara yako kusema kwamba bwana, sasa umefika mwezi wa Ramadhani, inabidi tuache mchezo huu ili tuagane sasa la mwisho. Bora wale ambao sasa wanafunga ndoa, kheri, walikuwa wameishi pamoja, wanaenda wanafunga ndoa, bora yao hao, si wale ambao wanawake na vimada au wana vimada, halafu unaingia mwezi wa Ramadhani wanawaacha, nendeni kwanza ukapumzike nyumbani, tufunge mwezi wa Ramadhani, tukifungua tunaendelea. Kinachokufanya wewe usifunge ndoa na huyo mwanamke kitu gani? Kama unaweza ukaishi naye, umezaa naye mtoto, unapakua, unapika, unaleta, unakula, mnatandika, mnalala. Kwani kuna utofauti gani wa wewe ambao unaishi katika mazingira haya na yule ambaye alioa halali? Kinachokusibu wewe usifunge naye ndoa kitu gani? Aidha unamchezea mtoto wa kike huyu, una mpango mwingine, na wewe mtoto wa kike uliokubali kukiishi katika masuala kama hayo, vipi una mtu mwingine ambaye mna ahadi naye, labda anasoma akimaliza kuchukue? Haya si mazingira ya Uislamu. Na hii dhambi ya zina Waislamu imechukua kiasi kikubwa katika umma. Ni dhambi ambayo imetawala katika umma mkubwa. Ni wachache sana katika umma huu waliosalimika na dhambi ya zina. Zina Mwenyezi Mungu katukataza, katwambia wala taqrabu zina innahu kana fahishata wa saa sabil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tusikurubie zina, ni uchafu, lakini ni njia mbaya. Zina Mwenyezi Mungu ametukataza tusikurubie kwa sababu ni uchafu na ni njia mbaya. Lakini sisi tumeiona ni sehemu ya starehe, ndiyo starehe ambayo inapendwa katika jamii ya wazee, inapendwa katika jamii ya vijana. Wameiona ndio starehe ambayo inapendeza zaidi, lakini zina ni mbaya zaidi. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, waqulil mu'minin, sema kuambia waaminio wa kiume, yaghuddu min absarihim, tena waweze kuzifunika nyuso zao, macho yao wayainamishe, wayahfadhu furujahum, lakini vile vile waweze kuzihifadhi nyuso zao. Dhalika azka, kufanya hivyo kwa waaminio wa kiume na waaminio wa kike kwao itakuwa ni bora zaidi. Inna Allaha khabirun bima tasnaun, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafahamu watu wanaoyafanya.
Fanya siri hili jambo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analifahamu. Waislamu, zina ni mbaya, mbaya katika maisha ya dunia, lakini pia ni mbaya katika maisha ya akhera. Baadhi ya masahaba walisema annahu qala wa iyyakum wazina, tahadharini sana na zina, fa inna fihi sittatu khisal, katika zina kuna mambo sita. Thalathatu fil dunya, haya mambo matatu yanapatikana hapa hapa dunia, wa thalathatu fil akhirah, lakini mambo matatu yanapatikana katika akhira. Siku ya mwisho ukifariki utayakuta hayo mambo matatu. Fa ama allati fi dunya, na ima mambo matatu ambayo yanayopatikana duniani haya, wakasema fanuksani rizqi. Kwanza moja, zina inapunguza riziki, yani tadhhabu barakatun min arrizqi, kwamba baraka ya riziki inapungua. Zina, kawaida ya zina inaondoa riziki, lakini pia zina inaondoa nuru ya macho, uso wako ule unaondoka. Riziki inaondoka kwa mambo mawili. Matumizi ya zina ni makubwa zaidi kuliko matumizi ya mke wa ndani. Pesa inayokwenda nje ya matumizi ya ndani inakuwa ni kubwa zaidi, kwa hiyo utajifosi ili mradi upendwe. Lakini hata nuru ya uso inaondoka, inakuja nuru ya kishetani. Na ndio maana wewe ukiwa ni mcha Mungu, hata kama ukifanya swala la kuomba utaonekana kama wewe hufai, unawatania, unafanya istihzai. Lakini shekhe, wewe kama ni swahibu, shetani kishaingia usoni mwako, ile nuru hauna wewe tu kikonyeza tu tayari wanafahamiana wao. Jambo la kwanza wakasema kwamba huyu mtu atakayeingia katika masala ya zina, baraka huondoka. Unaweza ukapanga mipango yako, nasema leo mimi ninapata hela. Watu wengi tunakimbilia labda tumechafuliwa nyota. Hamna cha kuchafuliwa nyota Waislamu. Lazima kwanza uangalie mienendo wako. Kama inasema kwamba zina inaondoa baraka, wewe unafanikiwa vipi? Kwa hiyo hata mipango yako wewe itaenda shagalabaga, haieleweki. Anasema jambo la pili ambalo mtu akiingia katika zina linamkuta, wayaswiru albaghdha fi lqulubi nnas, lakini wewe binafsi unaingia kuchukiwa na watu. Mzinzi yoyote katika jamii lazima achukiwe. Wakishakujua mzinzi wewe, ukipita mtaa wote lazima watakutolea macho na watakunyosha vidole. Hata ukisimama na binti yoyote kwa madhumuni yoyote, kwa sababu wanakujua wewe ni mzinzi, wanajua tayari kitu kimewaka na watu wanakukasirikia. Hili ni jambo ambalo yanayopatikana katika umma wa Kiislamu, ambapo ukiacha yale maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema wa ama allati fil akhirah, na ima yanayopatikana mambo matatu katika siku ya akhira, ukishafukiwa wewe katika kaburi, Cha kwanza kabisa anasema Mwenyezi Mungu anakukasirikia, lakini pia la pili, hesabu yako inakuwa ni ngumu. La tatu, lazima uingie motoni. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe katika masala haya kuingia motoni. Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuacha kulikemea jambo hili la zina katika jamii. Pale alipokaa katika mji wa Makka na watu wa Quraish na Makuraish, hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akawaambia, alikuwa amekaa pamoja na vijana ambao ndio vijana wengi sana wameingia katika masala haya. Kijana yote ambaye amekaa hana wa kwake mweza wa kwake katika ulimwengu wa sasa hivi anaonekana kwamba hayupo katika ulimwengu. Wenyewe walipokaa katika vijana wanaanza kuistasiana, bwana mimi na wawili, unamwona yule bwana mtu wangu, yule ni hivi, ndio mambo hayo alionao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa na vijana wa Quraish, akawaambia ya shabab al-Quraish, nyie vijana wa Quraish, ihfidhu furujakum, kwanza hifadhieni nyuchi zenu, wala taznu, wala msizini. Akawaambia ala man hafidha farjahu falahu janna, mtu yeyote atakayeweza kujilinda na utupu wake akaweza asiweze kuzini, akamwambia huyo anapata pepo. Na katika yale watu saba ambao watakaoingizwa katika vivuli vya Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni ni kijana ambaye ameitwa na mwanamke mzuri, alafu akamwambia mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wachache sana. Tena Mwenyezi Mungu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa na sifa ya uzuri kwamba kijana atakayeitwa na mwanamke ambaye ni mzuri zaidi, akamwambia njoo tulale, akamwambia hapana, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. So sasa hivi watu wanaogopa, bora niite labda huyu bwana ana ukimwi, yawezekana huyu mama huyu kaathirika, kwa sababu ni jambo adimu. Lakini akamwogopa kwa ajili ya Allah, akasema mimi siwezi kuzini, namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa vijana wataingia katika vivuli, kivuli ambacho hakuna kivuli siku hiyo isipokuwa cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ilikuwa ni usia wa Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vijana wa Kikureishi, kama ilivyo sasa hivi kwa vijana wa Kitanzania, vijana wa Kiislamu. Inatakiwa tuifuate hii hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Abi Huraira radhiallahu anhu akaipokea hadithi kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema idha sallat almar'at, mwanamke atakaposwali yeye khamsaha, hizi swala zake tano, wasamati shahraha, lakini pia mwezi huu wa Ramadhani ukaingia akafunga vizuri, pia wahasanat farajaha, akawa amehifadhi uchi wake, wa ataat albalaha, lakini pia akamtii mume wake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema dakhalat min ayi babi jannat, dakhalat min ayi albawabu aljannat shaat, ataingia katika mlango wote wa pepo anaotaka. Yaani mwanamke wa kisasa akisema yeye afunge zake mwezi huu wa Ramadhani akaufunga vizuri, akaswali swala zake tano, akamheshimu mumewe, asimuasi, basi katika milango saba ile ya pepo atachagua mlango wote wa kuingilia peponi. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa wale wa vijana wa Kiislamu na watu wazima wa Kiislamu tuweze kuhifadhi nyuchi zetu isipokuwa pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoweza kutuamrisha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati dhikril hakim. Aqul qawli hadha astaghfirullahu li wa lakum wa sa'il mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyibat mubaraka fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah ta'ala. Waislamu, napenda kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili. Tunaendelea Waislamu kuhimiziana namna gani tuweze kujilinda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waliyastafifa alladhina la yajiduna nikah, na wajizuilie wale ambao hawajapata uwezo wa kuweza kuoa mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapowawezesha kuwapa mali. Kwa kipindi ambacho wewe hujapata mali ya kuweza kuoa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia ujizuilie na habari ya zina mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokupa uwezo wa kuweza kuoa. Kinyume cha hapo utakuwa na muasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu akisema waumini, sifa ya waauminiyo ambao waliweza kuamini, walladhina hum lifurujihim hafidhun, wale ambao katika nyuchi zao wanazihifadhi, na wale ambao nyuchi zao wanazihifadhi, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wale ambao ni wake zao, au ma malakat aymanuhum, au wale ambao mikono yao ya kiume imewamiliki, yani kwa maana watumwa. Fa innahum ghairu malumin, hao kuendea kwa wake zako au kwa mtumwa wako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwambia hakuna lawama. Faman ibtagha waraa dhalik, na atakayetaka kinyume kwenda kinyume cha hayo, faulaika humul adun, hao hao watakuwa wamevuka mipaka. Kinyume nje ya mkeo wewe na mke nje ya mume wake, Mwenyezi Mungu anasema ni kuvuka mipaka. Katika tafsiri Qurtubi anasema, kanukuu maneno ya Imamu Shafi, anasema kinyume cha hapo hata wale ambao wenye kutumia mkono, istimnai bil yad, kutumia mkono kwa ajili ya kujistarehesha, anasema pia ni kinyume, ni kuvuka mipaka. Vijana, cha msingi ni kuoa, hakuna njia ya mkato katika kuoa, na wale ambao walioa ni zaidi rahisi zaidi kujihifadhi isipokuwa kwa wake zao. Na sasa hivi Waislamu kumetokea na mpasuko wa ndoa nyingi zaidi. Ndoa nyingi zimetokea kuvunjika sana kwa sababu ya zina, na hili kidogo nitalielezea katika Uislamu. Zina inasababisha ndoa nyingi, na ukiangalia ndoa nyingi zaidi, hata wale mashehe wenye kusuluhisha ndoa, ukisikia chumbuka zaidi zaidi, huwa ni kutokuaminiana katika ndoa, huwa ni kutokuaminiana katika ndoa. Wanawake wanatoka nje ya ndoa, ule utulivu katika nyumba unakosekana. Waislamu iko hivi, mwanamke na mwanamume wanapooana katika ndoa, mwanamke akitoka nje ya ndoa Hawa wanaume wenye kuwafuatilia wake za watu. Tena kuna hadithi moja nasema katika mambo saba yenye kuangamiza ni mwanamume kumwendea mke wa mtu. Ni mwanamume kumwendea mke wa mtu au jirani yako. Mle kuna madhambi mengi. Kwanza moja, unasababisha mke na mume kuachana. Maneno utakayoyatoa kumtongoza wa mke wa mtu atakuwa ni matamu zaidi, ni ya kubembeleza zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, ili ujue kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Yaani wewe mwenyewe ukae pembeni utulie tu. Kwa dalili hii tu moja, anasema ni pale Mwenyezi Mungu katuumbia wanawake, na kusudi sisi kutuumbia wanawake, litaskunu ilaiha, ili sisi tuwe kutulie kwa wanawake. Mwanamke hawezi kutulia katika nyumba ikiwa kuna mtu ambaye anampa maneno matamu kuliko wewe unayompa. Wanaume wenye kutongoza wake za watu ni mafundi wa maneno, ni watu wenye kutafuta udhaifu wa mumeo uko wapi. Na kwa sababu mwanamke tayari kishaelekea kule, huyu mwanamume hawezi kupata utulivu katika nyumba, atakufanyia vituko vingi. Haya ni madhara ya kwanza sisi ambao wenye kwenda nje ya nyumba. Lakini la pili, madhara mengine Waislamu, huyu mwanamke atakapokuwa ameachika, lazima ameacha watoto pale kwa mwanamume. Hawa watoto unawanyima haki ya kukaa na mama yao. Hawa watoto hawatakuwa na raha. Kwa hiyo tunapofikiria mwanamume yoyote kwenda nje ya mazingira ambayo ni ya mke wa mtu, ujue si hata kwa mtu ambaye si mwanamke wa mtu, binti tu unapomzaa naye wa nje, yule mtoto kwanza moja umemnyima haki zake, pia hawezi kukurithi kwa taratibu za Kiislamu, lakini pia ataishi maisha ya yatima. Kama sasa hivi mnavyoangalia Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba mzinzi mwanamke na mzinzi mwanamume wote tuwapige bakora, tuwapige bakora. Katika sheria ya Mwenyezi Mungu haijachagua kwamba mwanamke aonewe huruma, aidha mwanamume ndio aweze kuadhibiwa, kama zilivyo sheria sasa hivi za tawaghuti hizi, sheria zilizokuwa za dini. Yaani leo watoto wa kiume, ambaye mwenye mtoto wa kiume nafsi inamuuma, akiponyoka tu akienda kwa mtoto wa kike anasoma, akimpa mimba, basi anasema huyu mwanamke mwanaume apigwe miaka 80 30. Wakati huu binti atajifungua, anaendelea kusoma. Madhara si kwa binti anayesoma. Uislamu uliona mbali zaidi kwamba hukumu isimame sehemu yote, isimame kwa mtoto wa kiume na isimame kwa mtoto wa kike, isije akapatikana mtoto. Sasa unapomfunga mtoto wa kiume, huyu mtoto anayezalika anatuzwa na nani? Basi hizi serikali ni kama zinatunga sheria, ingekuwa ni vizuri hizi sheria baada ya mtoto wa kiume kufungwa, huyu mtoto akatuzwa na serikali, apate urithi wake kutoka kwa serikali. Kama mtoto atabakia kwa mama, akulie kwa mama, ina maana huyu mtoto mpaka baba yake atimize miaka 30 gerezani, huyu mtoto ana umri gani? Je, huyu mtoto ambaye Kazini na mtoto ambaye alifungwa gerezani, alisi kwa nani? Huyu mtoto asomeshwe kwa nani? Ndio madhara ya vijana tunasema acheni kuzini. Ukizini, yule uliozini naye ukimpa mimba, unampa kazi kubwa huyu mtoto anayezalika. Ni mtoto ambaye hana chake kwa dunia hii. Ni mtoto ambaye unamzaa kama yatima, unatengeneza mayatima mtaani. Na kwa sheria ya Kiislamu yatima ni asiokuwa na baba. Kwa Waislamu tunaingia katika mwezi wa Ramadhani, tujiandalie katika maandalizi mazuri. Na laiti watu wangeacha tabia ya kutongoza wake za watu, mimi nadhani ndoa nyingi zaidi zingeweza kutuama, kwa sababu hana shawishi katika mitaa. Lakini mwanamke ukiona shinaye ana mtu wa kumshawishi nje, huwezi kumwambia chochote. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika haya machache aweze kutuingia katika nafsi na tuweze kuyafanyia kazi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an khulafai rashidin khususan min al-asr al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa Umar ibn Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa jami'a ashabi an-nabi wa azwaji tayyibin tahirin ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i wal amwat منه wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimus salat.